Karibuni tena wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa, tujifunze zaidi ili kupata updates zetu, yani ili kupata taarifa zetu zozote, yani tunapoweka documentary mpya au kitu chochote kipya, basi wewe unapata taarifa, unapata updates ili muda wote ukitaka sasa kutazama unatazama, basi unabonyeza hicho kitufe chekundu na hiyo kengele. Ukishaweka hivyo, basi wewe unakuwa umejiconnect muda wote tunapoweka kitu kipya, wewe unakiona muda wote, ukijisikia basi unaweza kukitazama. Wapenzi wa chaneli yetu ya Elimika Sasa, leo tutajifunza kuhusu historia ya mtu maarufu kabisa katika sayari yetu ya hii tulionayo, katika especially katika karne ya 20 na 21. Huyu si mwingine bali anaitwa Dalai Lama. Lakini kabla ya kuangalia historia ya Dalai Lama, tuangalie kwanza historia ya dini ya Ubuddha au Buddhism kwa lugha ya Kiingereza. Ubuddha au Buddhism ni moja ya dini za zamani kabisa kuwepo hapa duniani. Dini hii ilianzishwa na mtu mmoja aliyeitwa Siddhartha Gautama ambaye baadaye alikuja kuitwa Buddha. Dini hii ilianza zaidi ya miaka 2500 iliyopita nchini India ikiwa na wafuasi zaidi ya milioni 470. Dini hii sasa imekuwa ni moja ya dini kubwa kabisa duniani. Dini hii imejikita zaidi katika bara la Asia, hasa katika nchi ya India, sehemu za China, Afghanistan na sehemu zingine katika huko Asia, lakini pia katika mabara mengine bado Wabuddha wanaweza kupatikana. Na hii dini sasa inakuwa kwa kasi kabisa katika sehemu nyingi duniani kutokana na mfumo wake wa kuabudu na influence yake juu ya watu wengi. Baada ya miongo kadhaa dini hii kuanzishwa, viongozi wake sasa wa kiroho waliokuwa viongozi wa juu kabisa wa dhehebu hili la Kibuddha waliitwa kwa jina la Dalai Lama. Kwa hiyo hadi sasa dini hii inaongozwa na Dalai Lama wa 14 ambaye ndiyo yeye tunayemjadili katika habari yetu ya leo. Tenzin Gyatso ambaye ni Dalai Lama wa 14 ndiyo kiongozi wa dini ya Kibuddha kwa sasa, na yeye ni mzaliwa wa jimbo la Tibet nchini China. Cheo cha Dalai Lama ndiyo cheo cha juu zaidi katika jamii ya Watibet tangu karne ya 17. Na Dalai Lama ndio ishara ya umoja wa Watibet, akiwakilisha amani, utamaduni na umoja wa Watibet. Dalai Lama wa 14 ni mmoja wa watu maarufu kabisa duniani mwenye kutia hamasa watu wengi kabisa hapa duniani. Yaani kwa lugha ya kigeni tunasema yeye ni inspirational figure. Akiwa kama kiongozi wa kisiasa, kidini na kiutamaduni katika jimbo la Tibet nchini China, yeye alikuwa mstari wa mbele au yuko mstari wa mbele katika kuunganisha watu wa jamii zilizotengana, kutafuta amani na kutafuta pia kujitenga kwa jimbo la Tibet kutoka katika nchi ya China. Sifa hizi zimemfanya kuwa mmoja wa viongozi mashuhuri kabisa hapa duniani, hasa katika uadilifu, akipendwa na kutamaniwa na watu wengi kabisa duniani walio Wabuddha na wasio Wabuddha. Yaani kila kona ya dunia huyu mtu anapendwa kwa sababu anaonekana kuwa na haiba kubwa, yani anaonekana kuwa charismatic, ana karizma ya hali ya juu sana. Dalai Lama amejitolea maisha yake katika kutetea haki za binadamu, utunzaji wa mazingira, amani ya dunia, maridhiano baina ya dini tofauti, na maridhiano baina ya watu wa jamii nyingi. Yaani amekuwa katika maandiko yake na katika mihadhara yake amekuwa akitilia mkazo sana haya mambo niliyoyataja. Dalai Lama ameandika jumla ya vitabu 57 ambavyo ni moja ya vitabu vinavyonunuliwa zaidi hapa duniani. Vitabu hivi sasa vimewavutia watu wengi toka dini zote na mataifa yote kwa maudhui yake ya ajabu na yenye kusisimua na yenye hekima na busara za ajabu. Dalai Lama amekuwa akipokea sifa zisizo na ukomo na idadi toka kila kona ya dunia, ikiwemo tuzo ya dunia ya amani ya Nobel aliyoipata mwaka 1989. Dalai Lama amekuwa akiongoza mamia ya warsha Na mikutano, mihadhara na katika sehemu nyingi sana duniani. Amekuwa akialikwa Ulaya, Marekani, sehemu nyingi tu za dunia, Asia, akitoa mihadhara mikubwa kabisa, na kwa kweli hotuba zake zimekuwa zenye kuvutia. Amekuwa ni inspirational speaker, akiwavutia na kuwafurahisha watu wengi kabisa kutokana na hekima na busara zake, hasa katika hotuba zake. Dalai Lama anaishi uhamishoni nchini India, yeye na wafuasi wake, baada ya kukimbilia uhamishoni toka China kutokana na ugomvi kati yake na serikali ya China alipokuwa akipigania kujitenga kwa jimbo la Tibet toka utawala wa China. Dalai Lama alizaliwa tarehe 6 Julai mwaka 1935 huko Tibet, China. Akiwa na umri wa miaka 15 akachukua uongozi kama Dalai Lama wa Tibet baada ya unabii kutolewa na viongozi wa kiroho kuwa atakuwa kiongozi wao akingali na miaka 2 tu. Jina lake halisi anaitwa Lhamo Thondup, lakini baada ya kutolewa unabii juu yake akiwa na umri wa miaka 2 alipewa jina la Tenzin Gyatso na kupewa cheo cha Dalai Lama wa 14 ambacho ni cheo cha kiongozi wa juu kabisa wa kiroho, kisiasa, kiutamaduni wa dini ya Kibuda katika jimbo la Tibet ambalo liko katika nchi ya China. Yeye baada ya kufikisha miaka 6 sasa alianza masomo ya dini. Huko sasa alifundishwa masomo kama logic, Tibetan art na culture, Sanskrit, utabibu yani medicine na filosofia ya Kibuda. Baada ya kuhitimu masomo yake alipokuwa na miaka 15 alichukua madaraka. Kwa hiyo mwaka 1950 akiwa na umri wa miaka 15 alitangaza kujitawala kwa jimbo la Tibet, lakini kufikia mwezi Oktoba mwaka huo huo jeshi la China lilivamia jimbo hilo. Vita iliendelea hadi mwaka 1954 alipoamua kwenda Beijing kuonana na Mao Zedong, aliyekuwa kiongozi wa China kipindi hicho, kwa ajili ya maridhiano ya amani, yani kwa sababu ya kufanya mazungumzo ya amani na kusitisha sasa mauaji na vita, ili aone kama nchi jimbo lake linaweza kujitawala. Lakini mazungumzo hayakuzaa matunda. Hivyo mwaka 1959 akahamia uhamishoni nchini India, yeye na wafuasi wake ambao walienda kuunda serikali nje ya jimbo la Tibet, yani serikali ya Tibet lakini ikiwa nje ya jimbo la Tibet. Kufikia mwaka 2011 Dalai Lama alitangaza kujiuzuru nafasi yake ya uongozi, ingawa mrithi wake hajatangazwa bado. Dalai Lama amekuwa ni mtu mwenye umaarufu mkubwa duniani kote, akiitwa kila mahali duniani kutoa hotuba na semina. Amekutana na viongozi wengi wa kidini duniani akiwemo Pope John Paul wa pili, kiongozi wa Orthodox, na wengine wengi kabisa katika kufanya maridhiano au mapatano au umoja wa madhehebu na imani hapa duniani. Pamoja na vitabu alivyoandika, Dalai Lama amekuwa akitoa misemo na methali zenye hekima kubwa zaidi ya 3000 ambayo sasa misemo hiyo inatumiwa na watu wengi duniani kabisa, na misemo yake kwa kweli ukifuatilia ukaitumia vizuri inafaa sana. Kwa mfano, kuna msemo mmoja unasema "If you think you are too small to make changes, try sleeping with a mosquito." Yani nasema kama wewe ni mwanadamu na unajiona kwamba wewe ni mtu mdogo sana kuweza kuleta mabadiliko, basi hebu lala ndani ya neti na mbu ili ujue kwamba mbu anaweza kufanya mabadiliko makubwa kiasi hicho. Hebu tuone sasa baadhi ya misemo yake kama inavyoonekana hapo. Kwa kifupi hiyo ndio historia ya Dalai Lama wa 14 ambaye ni tunu ya dunia, ni tunu ya dunia kwa sababu ni mtu mwenye hekima, ni mtu aliyefanya mambo makubwa, ni mtu mwenye busara, ni mtu ambaye ametetea mambo mengi ya haki za binadamu, mazingira. Kwa hiyo ni mmoja ya tunu kubwa sana katika dunia yetu na ni mmoja wa prominent figure, yani icon kubwa kabisa katika dunia hii ya sasa katika karne ya 20 na 21.
Asanteni sana na karibuni tena kwenye chaneli yetu ya Elimika Sasa, ili upate sasa updates zetu, yani kila tunapoweka kitu wewe unajua. Bonyeza tu hicho kitufe chekundu na hicho kikengele pale, ukishabonyeza hivyo basi mambo yanakuwa safi. Kila tunapoweka kitu wewe unajua kwamba kuna kitu, baadaye ukipata kwa muda wako basi unaweza ukacheki. Karibuni sana na asanteni.